Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalina wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, ama nukuu ya leo nataka nizungumze kuhusiana na urafiki. Urafiki si ule wa unafiki wa kukaa na mwenzako kinafiki nafiki. Unapokaa na wewe unajifanya mtu mzuri sana, unapenda maendeleo yake, unapenda kuwa naye karibu, unacheka na yeye, lakini nyuma pazia wewe ni nyoka, ni adui, unamfitinisha kwa watu. Wewe ni nyoka, ni adui, unamchafua kwa watu, unazizungumza siri zake, unahitaji adhalilike, unahitaji aharibikiwe, hupendi kabisa maendeleo yake. Ule wa unafiki si urafiki. Ama urafiki si ule ambao unamuona mwenzako ametulia, amerudi kwa Mwenyezi Mungu, amekaa katika istikama, lakini wewe unakwenda unamfosi tu kwamba lazima arudi katika maasi. Labda mwanzo alikuwa anapenda sana kufanya mambo ya ujana, baadaye akatulia, akawa anakaa na familia yake vizuri, hapendi mambo ya kipumbavu, hapendi mambo ya kijinga. Unakwenda unaweza kumshawishi tena, unazungumza maneno ya ajabu ajabu, unajifanya shehe sasa hivi, hebu twende sehemu fulani. Unafosi wewe kumuona mwenzako anapotea, unampotosha kwa maksudi. Ule si urafiki, bali urafiki wa kweli ni ule ambao unamtunzia mwenzako siri, lakini pale pale unamlingania, bwana, kwa jambo hili ambalo umelifanya na kutunzia siri, siwezi kukudhalilisha mbele za watu, lakini si jambo zuri, naomba acha. Na unapomuona mwenzako ametulia katika istikama, ametulia na familia yake vizuri, basi na wewe unaiga. Mathalan, labda mmetoka pamoja katika mambo ya ujana, alafu umeona mwenzako katulia, yupo ametulia katika mambo ya dini, anasali sala tano, na wewe ukaiga mfano wake, mkawa pamoja, basi huo ndio urafiki wa kweli, na mtaenda kupata kivuli cha arshi siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli kimoja tu. Kwa hiyo urafiki wa namna ile ya kwanza tunazungumzia si urafiki bali ni unafiki, lakini urafiki ni wa aina hii tunazungumza. Huu ndio wa urafiki wa kweli, na mtapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ama leo nukuu yetu ya leo ni hiyo insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.